Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Bella TV. Tuko hapa kuendelea kupata taarifa za kimichezo kutokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Bwana, kabla sijaendelea na kuomba usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kabisa kwenda kupata update zote za kimichezo kutokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Bwana, sakata la Ally Kamwe linaendelea kuwaka na linaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, leo tuko hapa kuendelea kukupa vitu ambavyo Sandaland the only one ameweza kukisema, nini ambacho anahitaji kutokea kwenye klabu ya Yanga, nini ambacho anataka klabu ya Yanga iweze kumtendea kama alivyo Ally Kamwe alivyofanikiwa kufanya kulichafua jina la Sandaland the only one. Hebu kaa hapa hapa Bella TV tuendelee kukupa taarifa za kimichezo kutokea hapa hapa kwetu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Bwana, Sandaland na amefanikiwa kupeleka barua ya kulalamika kwamba meneja huyu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kuna vitu ambavyo amevifanya kwa Sandaland, vitu ambavyo vimeweza kutajwa kwa chini yake, vitu ambavyo ameweza kuvitaja huyu Ally Kamwe kwa kumkashifu sana Sandaland kwa kuzindua hasa jezi ya mnyama. Hii yote bwana inatokana na nini? Inaweza ikawa inatokana kwa kupoteza tatu mfululizo. Leo amekuja kuanza kuingia kwa njia nyingine. Huyu bwana si mwingine ni Ally Kamwe. Sasa bwana Ally Kamwe amefanikiwa kupigwa faini ya bilioni 3, amefanikiwa kupigwa faini ya bilioni 3, ila bwana analipa faini pamoja na vitu vinne, takriban vitu vinne anatakiwa avitende pamoja na faini. Na hii yote bwana itatokea ndani ya siku 7 tu, ndani ya siku 7 tu. Bwana, tuko hapa Bella TV tukupe vitu ambavyo ameambiwa atoe faini pamoja na hivyo vitu. Bwana, Sandaland the only one amefanikiwa kumpiga faini ya bilioni 3, amefanikiwa kumpiga faini Ally Kamwe ya bilioni 3. Pia amemwambia kwamba anataka amuombe msamaha hadharani Sandaland the only one kwa kutumia vyombo vile vile ambavyo alitumia kumkashifu na kusema vibaya juu ya jezi ambazo anazizindua yeye kama Sandaland. Kitu kingine bwana, anapaswa kuomba msamaha kwa umma. Ally Kamwe pia akimwomba msamaha Sandaland, anatakiwa pia kuomba msamaha kwa umma. Haya yote amemaliza na kusema kwamba ana siku 7 za kufanya yote haya. Nje ya hapo hatua zitamfuata, nje ya hapo hatua zitamfuata. Bwana, huyu ni Sandaland the only one amefanikiwa bwana kumchapa fine meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga kwa maneno ambayo ameweza kuyaongea juu ya jezi ambayo Sandaland wameizindua ya Simba Sports Club. Hebu kaa karibu kabisa na Bella TV tuendelee kukupa taarifa za kimichezo kutokea hapa hapa kwetu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Asante sana na karibu tena.